Mtazamaji wa Manara TV, ikiwa leo ni tarehe 30 mwisho kabisa wa mwezi wa 11, meza magazeti tumeamka salama kabisa. Mbele yako ni Betha Mswaga, niko na Yusuf Joel pamoja na Abdullah Mshindo Mkeyenge Ngumi Jiwe Mkunga.
Mkunga.
Mmeamkaje jamani?
Tuko fresh.
Pesa pesa.
Mbona mmepoa kama mmenywea?
Hata unataka labda tuchemshe kwenye maji ya moto au?
Hapo ndo kachangamka. Basi kwenye meza ya magazeti na magazeti matano, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti Habari Leo gwiji la habari Tanzania, gazeti Nipashe, gazeti Mwananchi kumradhi, gazeti Mwanasport pamoja na gazeti la Sport Extra. Kwa kuanza na Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika linasema, bibi harusi mama yake wafa ajalini siku 4 kabla ya sherehe, treni na basi za ua 13 kujeruhi 32.
Achana hiyo ajali.
Tuwe kwa bibi harusi.
Umejifunza kitu gani
Kwa wapi sasa?
kuelekea mwisho wa mwaka?
Nimejifunza kitu gani? Nimenoti kitu kwamba kuelekea katika mwisho wa mwaka kumekuwa kuna matukio mengi zaidi yanayotokea namna kama hii, kwa maana ya ajali zimekuwa ni nyingi.
Na siku kama mbili zilizopita hapo kuna ajali pia tuko tumeripoti hapa.
Ndio.
Jana umeona kuna treni imetokea Manyoni to Market.
Basi imegonga kichwa cha treni.
Treni haigongi, yenyewe inagongwa. Treni jana imegongwa. Watu 14 wamefariki. Bi harusi naye pia alikuwa na mama yake na dada wa kazi, wanaelekea kwao kwa ajili ya harusi na wamefariki.
Wanaelekea kwao. Maandalizi ya harusi.
Kwa hiyo mimi ngoja niseme kitu. Mwishoni mwa mwaka watu wanapaswa kuwa makini na vyombo vya moto. Of course sio mwisho wa mwaka, siku zote ambazo wanaendesha vyombo vya moto wanapaswa kuwa makini. Lakini mwisho wa mwaka sijawahi kujua kuna uhusiano gani wa wingi wa ajali na mwishoni mwa mwaka ama mwanzoni mwa mwaka,
Binafsi hata mimi hicho kitu huwaga najiuliza mara kadhaa, na wengi wanasema kwamba ni imani za kishirikina ndio zinazohusika hapo.
kwamba ni sadaka.
Ndio.
Lakini mimi cha kuongezea tu hapo ni kwanza nipongeze Wizara ya Afya kwa utayari wao. Jana tulikuwa na Mheshimiwa Ummy Mwalimu, na miongoni mwa maelekezo aliyoelekeza ni pamoja na hospitali zote nchini zijiandae kutoa huduma za dharura, hususan pale pindi ambapo ajali zinapokuwa zimetokea. Sio kwamba wao wanaombea ajali zisitokee, lakini ule utayari wa hospitali. Unajua huduma ya kwanza inasaidia sana, yaani matibabu ya dharura. Sijui unanipata Mkenge?
First aid.
Yeah, first aid. Kwa hiyo hospitali zimetakiwa kujiandaa, yani inapokuwa imetokea wao wanafika kwa wakati, kwa sababu kumekuwa na idadi kubwa sana ya watu wanakuwa wanafariki kutokana na kuvuja damu muda mrefu, kutokana na hawajapata huduma ya kwanza. Kwa hiyo tunampongeza sana Waziri Ummy, waziri mwenye dhamana Wizara ya Afya kwa kazi kubwa
Mbona
Mbona unaongea kama
ambayo
unang'ata maneno?
kiuoga hivi?
tunampongeza kwa sababu unajua yaani kikubwa ni pongezi tu kwa Waziri Ummy basi.
Mbona unang'atang'ata maneno Pablo? Sawa basi.
Wewe acha wewe.
Habari nyingine nasema CCM kwa fukuta nini, ni ukurasa wa pili.
Sisi tunaijua hiyo.
Nikamata gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Chongolo aondoka, CCM kupata mtendaji mpya. Sita
Mwisho darasa la 6. Lakini sasa unajua nadhani ilikuwa ngumu kwanza kutekelezwa kwa sababu wakati wanatakiwa tuaishe darasa la 6, kuna wengine tayari walikuwa wanataka darasa la 7.
La saba.
Kwa hiyo maana yake ili uanze rasmi 2027, wale ambao wako la 7 na watakuwa la 6 watahitimu kwa maana yake 2028 itakuwa ya wote watamaliza.
Kwa pamoja. Ina maana mwaka mmoja madarasa mawili yanamaliza.
Lakini mlengo kuu ni mlengo hasa ni kwamba shule za msingi sasa hivi madarasa yataishia darasa la 6, darasa la 7 itakuwa ni over.
La sita.
Tuko pamoja Mkenge?
Tuko pamoja.
Tuko pamoja. Oh, Drogba pale ataishia darasa la ngapi?
La sita.
La sita. Kenge yuko unga huyu. Hilo ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ni kamata gazeti Mwananchi limeandika linasema mapya ya Chongolo. Ndio hayo ambayo tumetoka kuzungumza kwenye Habari Leo. Janga la ajali pia ni habari ambayo imejirudia kwenye gazeti la Nipashe. Habari nyingine nasema kesi mauaji ya muuza madini, Mkemia aeleza alichobaini kupitia vipimo vya vinasaba. Habari nyingine, polisi wawili mbaroni madai ya kuuza mlinzi Madai ya kuua mlinzi wa baa kwa bunduki.
Kumuua
Habari hiyo ni ukurasa wa 3. Matukio ya namna hii tumekwisha kuyazungumza. Basi hayo ni machache kati ya mengi ambayo yamejiri kwenye gazeti Mwananchi. Jipatie nakala yako uweze kujua nini ambacho kimeandikwa kwa undani zaidi. Nihamie kwenye upande wa michezo na burudani. Mwanaspoti limeandika Simba yashtukia ishu Botswana.
Simba na mechi Jumamosi Botswana. Yeah. Sijajua mpaka leo naondoka lini kwa sababu leo ni Alhamisi, kuna kesho Ijumaa, na taratibu za mechi za kimataifa siku moja kabla mechi mnapaswa kuwepo eneo la tukio, kwa sababu kuna vitu viwili, kuna kwenda kufanya mazoezi katika uwanja utakaochezewa mechi, lakini pia kuna press conference.
Kesho Ijumaa tukio.
Kwa huenda Simba kaondoka leo jioni ama kesho asubuhi sana, ili saa 4 ama saa 5 iweze kuwakuta akiwa Botswana.
Leo jioni.
Hivi kutoka
Of course wana mechi ngumu kwa sababu tukiongea ukweli hayuko mwana Simba ambaye tayari ana matumaini. Unajua ujue mwalimu mpya huenda ukaenda kuyaamsha tena matumaini ya wapenzi. Unajua sasa hivi kila mtu amekaa pembeni anashika tama, anaangalia kitu gani ambacho kitatokea.
Kinaendelea.
Na mtihani wa kwanza nalo Benchika utakuwa nchini Botswana
Botswana.
Botswana.
dhidi ya Jwaneng Galaxy. Of course mara mwisho ameenda pale Simba alipata ushindi wa mabao 2-0. Huenda wakaenda na hicho kiburi, lakini kwa Simba ipi inayoenda Botswana raundi hii na kwa Jwaneng Galaxy ipi iliyoko hivi sasa.
Hivi sasa.
Botswana.
Habari nyingine imenichekesha kidogo hapa, inasema Ahli.
Hebu cheka.
Ndio kicheko chako chobesa.
Ndo hichi.
Haha, mwanamke.
Imeandika inasema Ahli Yanga hii. Licha ya kukeshea video wanaingia ubaridi. Kocha kiungo wao wafichua ya kambini, wabeba kila kitu kasoro hewa.
Halali hao.
Hewa tu ndio imeshindikana kubebeka.
Of course jana pale Coco Beach tulikuwa tunatania na kina Kamwe, nasema katika jokes kwamba wao Al Ahly kila wanachokifanya Yanga, Al Ahly wanakisikia, Al Ahly wanajua wakifungwa.
Wanaona.
Al Ahly wanajua wakifungwa kuna mtu anaitwa Kamwe ataongea maneno. Al Ahly wanajua kuna mtu anaitwa Fumau atatoa ushairi, wanajua.
Kuna mtu anaitwa Fumau, Kiherehere.
Al Ahly wanajua kuna mtu Kielele kina Godi Yanga.
Kina Godianga
Wanajua kabisa wakifungwa labda watabandikwa katika mabango.
watabandikwa.
Kwa hiyo mimi sijui nini wafanye ili kuzima hiyo hali. Mimi sijui, wao ndio wanajua.
Na Mkenge nilikusikia unasema hivi kwa mechi ile unamuuliza Godianga atapaka masizi usoni?
Nikamwambia ndugu yangu, nenda uwanjani, usipake masizi wala usivae kinyago.
Ukamzomea mtu.
Kula mpunga wako mchana, shiba, vaa jezi yako, tia msuli, dumbukia kwa Mkapa. Kaangalie mpira. Yanga wanacheza na Al Ahly. Hawachezi na mpula pula. Kamwe akasema Mkenge tukamwambia mimi si ndugu zangu sinawapa tahadhari.
Ndio.
Mechi ngumu.
Tahadhari ni muhimu. Kwa hiyo wajipange.
Hawajipange. Na jana nikamwona Fumau yuko na Tabulele usiku.
Ndio.
Nikamwambia bwana Al Ahly wamekuona.
Na uzuri wa Ahli wamemuona hadi Tabulele.
Wamemuona Tabulele.
Kwa hiyo anajua kuna chuma kimeingia.
Unajua wakifungwa yule atacheka yule.
Atacheka.
Kwa hiyo kitakachotokea mimi sijui. Wao watafanya nini mimi sijui.
Ndio. Basi hilo ni Mwana Sport. Tukamate gazeti la mwisho ni Sport Extra, nasema kipa Mkenya atajwa kutua Azam FC, Yanga yachomoa kiungo jeshini. Wakienda kuivaa Jwaneng Galaxy, Benchika afumua kikosi chote Simba, aitaka rekodi mpya, achorewa ramani nzima. Yanga Al Ahly hawataamini macho yao.
Of course ni mechi ngumu, lakini kama Tanzania no, inawezekana na Yanga wana hiyo quality.
Kweli? Kweli Mkenge? Tambo zimekuwa nyingi, unajua mpunga. Tambo zimekuwa nyingi.
Quality ya Yanga kuisambaratisha Al Ahly, tukiongea ukweli, hiyo quality iko.
Hiyo ndo plani yao kwa sasa.
Lakini wanapaswa kuendea na akiwa na akili mbili mbili.
Kwa tahadhari.
Ile Al Ahly, kwa sababu unajua Al Ahly katika misimu minne mfululizo, misimu minne wameshinda mara tatu hii Champions League. Hiyo mara moja walikosa walifungwa finali. Kwa hiyo unaweza ukapima ni timu namna ipi. Sio timu ya mzaha mzaha kwamba ukisema sijui tunaenda kwa mpula pula tutafanya hivi na hivi, hiyo swala hali. Unaweza kwenda pale ukapigwa na kitu kizito utosini, usijue umepigwaje.
Ndio. Alafu uzuri unaitwa National Al Ahly.
Tulikuwa na Mr. CEO last week. Anasema ukubwa wa Al Ahly Unaweza ukaupima ukiwa uko pale jiji la Cairo, unajua Al Ahly kitu gani.
Cairo, Misri.
Lakini ukiwa hapa Tanzania, labda ukiwa wapi, unaambiwa Al Ahly, unaona Al Ahly imetajwa kama ulivyotajwa labda IHEFU, kama ulivyotajwa labda Azam, unaona. Lakini ukiwa pale Cairo ndio utajua Al Ahly ni dude kubwa kubwa kubwa. Lakini licha ya ukubwa wao haiondoi kama Yanga wanaweza kupata ushindi siku ya Jumamosi.
Ndio. Hayo yalikuwa machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimagazeti. Kufikia hapo mimi
Anga la nini?
Angalau.
kimagazeti, magazetini. Nikisema kimichezo ina maana nitaacha siasa Mkenge. Kwa lazima niseme kimagazeti.
Aha. Anafanya kwa uandamizi kidogo.
Sema hiyo yako.
Kiuandamizi. Hii ya kwangu mimi na lazima ubuni vitu vya kwako wewe.
Hapo sawa. Hapo sawa.
Basi tunao wadhamini ambao wanatupa nguvu, Abdullah Mkenge.
Tuna Clear Optics, Family Shine na GSM. Bwana, kwa kuongezea, GSM leo anaanza kuuza jezi za Yanga.
Ehe. Hakika.
Kwa leo maduka yakifunguliwa mapema tu, mnapaswa kusogea hapa kupata viwalo vyenu kuelekea siku ya Jumamosi dhidi ya Al Ahly. Lakini narudi pale pale, Al Ahly mimi sijui, mechi itakuwa ni ngumu.
Na wanaona. Kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki meza magazeti, niseme asubuhi njema.